Bwana, leo tumekuja kwenye uzinduzi wa Zamaradi TV na unafahamu tena watu wengi wamekuja kushow love, ukiacha sisi kuna mastaa wengine ambao wamehudhuria hapa. Nimekutana na Quick Rocka ama Switch baba. Ni aje mzee?
Mzuka sana.
Shwari.
Fresh kabisa.
Kwanza kwa tusiofahamu pengine uhusiano wako na Zamaradi ukoje?
Ni sister mpambanaji, mwanahabari mzuri. Kwa hiyo anashiriki kupush muziki pamoja na sanaa kiujumla kwenda mainstream na kufikia habari za watu mbalimbali. Kwa hiyo ni mdau wa sanaa yetu hapa Tanzania. Yes.
Sawa, labda leo amezindua TV yake, una nini na cha kumpongeza ama kuzungumza?
Mimi kiukweli nampongeza, na nilivyokuja hapa, nilipata mwaliko kuja, sikujua ni nini exactly, lakini nilivyofika kuona Zamaradi TV, I was so proud of her, na uhakika yeye ni mchapakazi, mpambanaji, mwanahabari mzuri. Kwa hiyo atatusaidia sisi kufikisha kazi zetu kiurahisi zaidi kwa wananchi au mashabiki zetu. Kwa hiyo sisi mimi kama msanii nafurahi kupata platform nyingine ambayo nitaweza kuuza kazi zangu au kuleta kazi zangu zikasikika kiurahisi au habari zangu zote kiuwepesi kabisa. Ni Zamaradi TV. Yeah.
Speaking of kazi zako, sasa hivi tunaona uko busy sana kwenye masuala ya tamthilia na nini na mziki kidogo kama tuko slow. Hii ni nini kwamba imefika time pengine masuala ya uigizaji yamekumeza zaidi kuliko muziki?
Mimi siwezi kudanganya, ndio inakula time cause tuna film, unajua tunachofanya sio filamu, tunafanya tamthilia. Kwa hiyo tuna muda mrefu sana wa kushoot na vitu kama hizo, maandalizi. Na pia mimi ni mtu ambaye huwa tunatengeneza soundtrack pale Switch za kampuni. Kwa hiyo muda mwingi nakuwa tukifanya hizo kazi, lakini siachi kufanya muziki bado na rekodi ngoma ila naziweka library. Lakini this month, I mean wiki iliyopita niliachia single yangu mpya inaitwa Bembeleza, nimeshirikisha Joh Makini ambayo imepokelewa vizuri, nashukuru Mungu. Na next week tutegemee video yake itatoka na itakuwa hewani. Kwa hiyo sijaacha muziki, bado tunafanya. Tunaleta video yake wiki ijayo, lakini pia management yangu na timu yangu walisuggest hivyo, maana imekuwa ni kipindi kirefu kidogo mimi kuanzia I mean sijaachia single. Single yangu ya mwisho ilikuwa ni Falling ambayo ilitoka mwaka jana mwezi wa 10 au 11 kama sikosei. Kwa hiyo na takriban kama miezi 11 sikuachia ngoma tena, nikiwa nikifanya kapuni. Kwa hiyo ni strategy tu. Yeah.
Kuna mpango wa Quick Rocka tena kuongeza wasanii kwa maana ya wasanii wa kuwasimamia ukiacha OMG ambao walipita kwenye mikono yako?
Yeah. Plan ipo bado because SMG bado ni label, bado ina operate na soon, lakini sidhani kama itakuwa ni mwaka huu mwishoni au labda Januari tutatangaza msanii ambaye tutakuwa tunafanya naye kazi kwa kipindi ambacho tutatangaza. Yeah.
Kwa mtu anayekutazama sasa hivi anakujua Quick Rocka kama mwanamuziki na muigizaji, lakini nafahamu kuna mishemishe zingine ambazo unafanya nje na muziki. Na kuna time niliona umeshare siku moja unaendesha sijui kwa ni Fuso, sijui ni Kenta ile, sijui kwenye mishemishe gani zile.
Niko kwenye mishemishe zangu tu za kawaida. Niko na push kanta.
Yeah.
Sio, yeah.
Ni biashara gani zingine ambazo unafanya nje na muziki?
Ni vitu vingi obvious nafanya. Mimi sio mtu ambaye nimejikita sehemu moja. Sanaa ni part ya maisha yangu, lakini pia na maisha mengine ambayo inabidi nifanye, nichakarike, nipate earning nyingine na vitu kama hizo. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye mimi ni mpiga kazi. Si yani when it comes to work, ubisho unakaaga pembeni, napiga mzigo, then ukishamaliza kupiga mzigo unajivisha ubisho wako, maisha yanaendelea.
I don't know, hivi karibuni umeonekana na Zari studio, alikuja sijui kufanya nini, utatuambia ilikuwa ni project ya muziki ama ni tangazo, ilikuwa ni nini?
Ilikuwa ni kazi. Yeah.
Kazi gani?
Ni kazi. Ni kazi tumefanya na ikaisha vizuri, nashukuru Mungu. Yeah, and we had a moment kuchat kidogo and we had pictures na vitu kama hizo. Ila ni kazi ambayo ikitoka watu wataisikia na wataiona. Mimi sina dhamana ya kuifungua mbele ya hadhara na kusema ni kitu gani mpaka wahusika wakuu wenyewe ambao wana dhamana hiyo wataongea.
Okay. Ni kwamba aliletwa au pengine mmefahamianaje? Kwa sababu ni swali ambalo mwenyewe najiuliza, tukuona pengine kuwa na ushikaji huo wewe na Zari na nini, lakini tumeshtuka tu yuko studio.
Nadhani ile picha inavyoonekana pale tu inatosha pale pale, ni kazi tulifanya. Hayo mambo mengine tu yaache. Yani just leave it like that. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, basi kidogo nataka uniambie pengine ni watu ambao walimleta kwako ama mlitafutana wenyewe sasa private?
Ni kazi. Ninavyosema kazi na watu wana dhamana kuongelea hiyo kazi, manake it's a team of people ambao tumeweza kujumuika nao na vitu kama hizo. Kwa hiyo that's a straight answer. Yeah.
I'm so curious kujua pengine ameimba humo ndani ama ni tangazo ama nini.
Yeah, stay curious, stay curious.
Eh bwana, big time Quick Rocka.
Bless up.